Maana uhai, raha ya uhai hasa uwe mwenyewe kidogo unapata nafasi ya kuzunguka huku na kule na kuchagua unachokitaka. Si kwamba labda hawatokuwa na uhai kwamba hawako hai. Wako hai, lakini kuna haki za uhai. Kama leo watu wanajidai kuna haki za ubinadamu, kumbe haki za ubinadamu zote maasi matupu. Eti haki ya mwanadamu, mwanadamu mwenziwe, mwanamme akamuoe mwanamme mwenziwe, eti ndo haki ya binadamu hiyo? Oh! Tena hii mtu akeshaharibika, kashaathirika, jana dume zima lishakuwa shoga, eti lipewe haki yake, lazima liolewe. Ndo haki walizoziona hawa walochupa mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka yake, tilka hududullah, hiyo ndo mipaka yangu nimeweka mipaka yangu, fala ta'taduha. Mwenyezi Mungu anasema msije mkaichupa hiyo mipaka. Leo watu wanafika namna hii. Waman yataada hudud Allah, na yoyote yule ambaye atakayeichupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Aya nyingine ikasema faqad dhalama nafsahu, kwa hakika ameidhulumu nafsi yake. Naona kazi hiyo, kwa hakika ameidhulumu nafsi yake. Je, leo wangapi wameshachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu na nafsi zao wamezidhulumu? Nakwenda wapi? Tutafika tunakokwenda? Hatujafika bado. Kwa hiyo kitulizo ni wapi? Lazima upate utajo wa Mwenyezi Mungu ndio utatulia. Na Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni kitulizo, mtatulia mkifata utajo wangu. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nanyi nitawakumbuka. Wewe ukikumbukwa na Allah ndio umekumbukwa.